Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajostv, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tumepata fursa ya kuwa na kijana huyu ambaye unamuona hapo mbele ya screen yako, na kama ni mara yako ya kwanza kuifuatilia channel yetu usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Huyu jamaa juzi kati tulikuwa naye ambao tulipiga mastori mengi sana na watazamaji wa Kajostv walisherekea na kufurahia kipindi chake. Lakini pia leo hii kuna kitu ambacho kimesababisha mimi nimtafute, maana leo kuna tunzo ambazo zimetoka hapa na yeye yumo. Hatutaki kujua, yani hapa ndo anatushangaza na anatuchekesha. Baza, we nani?
Mimi nani? Majina.
Wewe juzi kati ulisema wewe ni mshabiki kindakindaki wa wasanii kutoka Bongo Flava, ukamtaja Diamond Platnumz, lakini pia ukamtaja nani, Bebero ambao ni Nyagoman. Sasa leo hii ni tunzo la wasanii ambao ni wa movies, ambao kuna serious movie na comedian, lakini kwenye sherehe hii pia tumekuona umekuja kama nani pia?
Mimi nafikiri nianze kwanza kujitambulisha kwa sababu kuna mwingine hajaona labda kipindi kilichopita, si ndio? Kwa majina halisi naitwa Anset Nemerimana, jina la sanaa naitwa Seti, ila jina ambalo linanitambulisha sana umaarufu zaidi ni La Vida Loca.
La Vida Loca. Juzi kati tuliongelea kuhusiana na masuala la wasanii na tukakugundua kwamba wewe ni mshabiki kindakindaki, lakini hapa kuna sherehe ambayo nimeshahitaji hapo nyuma. Wewe umekuja kama nani hapa? Tunahitaji tufahamu.
Mimi nimekuja kama msanii, actor, mwigizaji. Yeah.
Oh, kumbe jamaa huyu ni mwigizaji. Unaweza kweli?
Siwezi kusema ninaweza, wale wanaonitazama ndio wanajua naweza ama siwezi.
Na wewe uliplay kwenye sehemu ya serious movie au comedian?
Hivyo ukiniangalia fanana na comedy.
Mimi sijui, maana ma comedian kuna wa Tin White wako kama wewe, wa Mkojani pia wako kama wewe.
Wale wapo kama wao, mimi nipo kivyangu.
Ila nao wapo smart kama wewe.
Sawa, sijakataa, ila nilicheza kwenye serious movie.
Serious movie. Na kwenye serious movie umeplay kwenye movie gani?
Ilikuwa ni Chozi la Mnyonge ambayo imeingia kwenye mashindano ya, nafikiri ilikuwa ni mashindano ya movie ambayo itakuwa ni ya kwanza itakayopigiwa kura. Ya, nimecheza mle ndani. Yeah.
Umecheza umo ndani kwenye Chozi la Mnyonge. I say, wewe upo vizuri. Baada ya wewe kuwa mshabiki kindakindaki wa music na ukasema huko nyuma kwamba pia uliwahi kuimba na kuingia recording, kuanza kurekodi na kufanya maandalizi ya muziki. Lakini kwa sasa tumekukuta tena kwa kwenye movie. Wewe kama wewe, mategemeo yako kwenye tunzo hii ya leo yakoje?
Mimi matarajio yangu nafikiri yatakuwa ni mazuri kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama kushiriki kwanza. Sawa, unapokuwa nominee, sawa, ina maana kwamba tayari umeonekana. Sawa, mpaka kuwekwa kwenye mashindano na kwamba umeonekana kile kitu unachokifanya, kama unaweza ukashiriki. Unaweza sio mshindi lakini ukawa umeonekana kwamba na wewe unaweza.
Hapa nahitaji jibu moja, nahitaji jibu moja. Je, kwa jinsi mumeplay, kwa jinsi mlivyopokelewa na mashabiki, wewe kiupande wako unaona hii hapa inaweza ikawa halali yako au haiwezi ikawa halali yako?
Kwa mtazamo wangu, unajua kila mtu ana mtazamo wake, si ndio? Kwa mtazamo wangu mimi na kitu ambacho tulikifanya na wenzangu ni kitu kikubwa. Nafikiri wengi walikiona na walikitazama na walikipenda. Naamini kwamba tutashinda.
Yaani umekuja chukua kitu chako.
Yeah, nabeba.
Hongera sana, hongera sana ikitokea ndo hivyo umekuja kuchukua kitu chako. Mr. Anicet, hapa kuna watu wawili ambao wanaongelewa sana. Kuna nyinyi ambao ni Isha Films, lakini pia kuna Mr. Elocho ambaye amecheza nani Love na nyinyi mkacheza Chozi la Mnyonge. Unaweza ukaongeleaje kuhusiana na hawa wawili? Je, ikitokea Elocho anaichukua wakati wewe ndo ulikuwa unategemea, Kipi kitakachobadilika upande wako na kipi utakachojiongeza kwa kuona fulani amebeba mimi nimekosa?
Mimi nafikiri yeyote, chochote kitakachotokea au yeyote atakayeshinda ni kutokana na kile alichokifanya. Sawa. Na endapo akitokea mtu mwingine ameshinda, basi unajua kujifunza sio vibaya. Nitaangalia alichokifanya, kweli sijaangalia. Labda ikitokea imekuwa hivyo nitaangalia alichokifanya. Kama kutakuwa kipo cha kujifunza nitajifunza, na kama hakipo nitaongeza bidii.
Ina maana hadi sasa hivi haujaangalia movie ambayo mpinzani wako amecheza au?
Hapana, sijaangalia.
Kwa nini?
Sikuwa na muda, nilikuwa very busy.
Kuna muda huwa wanasema kwamba unaweza ukaangalia maendeleo ya mpinzani wako ili na wewe ujipange na wewe vizuri sana. Tukiangalia hapa nyumbani kwetu, nyinyi wawili ni kundi ambao mnakimbizana na humu katikati kulikuwa chocho, kulikuwa mambo mengi ambao watu walidiscuss na kuna vitu ambavyo mmeibiana nyinyi wawili. Hiyo mimi sitaki niyaongelee kwa sasa, nipo kwa ajili ya tunzo. Kwa nini wewe kabisa ubize wako nahisi umefuatilia ya kwenu lakini ya wengine haukufuatilia, ambayo ni mpinzani wako au humtaki, hutaki kumuona?
Siwezi kusema hivyo, na to be honest ni kwamba hata kwetu ili uploadiwa, mimi nilichofanya ni kusambaza tu link, kupost status, lakini kusema kwamba nilifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho nitakuwa ni mwongo.
Sasa wewe ulijuaje kama una uhakika wa kuja kuchukua tunzo wakati hujafuatilia? Umeplay ndio, yawezekana hata location au kuona wengine walipo play, lakini ikamaliziwa ikapostiwa, wewe ukashindwa kuimalizia mwanzo mwisho. Unajipaje matumaini kwamba umekuja na umekuja kuchukua tunzo?
Location mimi nilikuwepo toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kitu ambacho tulikifanya nakijua.
Lakini editor anaweza akawaharibia ijapokuwa mumecheza vizuri,
Basi hayo yatakuwa ni makosa ambayo yametokana na editor.
na yale makosa ungeyaona mapema. Unaona sasa hivi kikosa ndo kesho ama kesho yake unaenda kukaa kuangalia ukakuta kuna makosa ya editor labda ya watu ambao waliplay, unaanza kuwaletea fujo wakati tayari tunzo imeshatoka. Lakini kwa sasa ingekuwa kama umeshaangalia na umeshaona, kwa sababu kuna 1 2 3 ambao nimeona hayapo sawa. Wewe unajipa matumaini, haujaona mwanzo mwisho. Unataka kutuambia nini sisi mashabiki wako wewe?
Mimi nafikiri mpaka movie isha-uploadiwa, tayari isha-uploadiwa, ina maana kwamba kwanza tulichokifanya ile movie tumeishoot siku moja. Na sio kawaida kwa kazi ambayo tuliifanya kwamba ni kila mtu anaweza kafanya. Short movie inaweza kuwa ina dakika 20, ila ni wachache sana wanaweza akashoot kitu hicho kwa siku moja. Sawa. Kwa hiyo tulivyoshoot siku hiyo, mimi najua tulichokifanya na editor yetu au shooter wote nawaamini, nafikiri ni kitu kizuri.
Ikitokea umkati kwenye tunzo humo kuna mambo ambayo yamefanywa chini chini, yani wahusika wagawaji wa tunzo, ambao ikaonekana kwamba kuna mtu ambao amependelea kumpatia tunzo. Unaona? Amefanya kazi ndio, lakini kwenye kazi tunajua kwa sasa ni nani ambaye anaenda kuchukua tunzo. Lakini yule ambaye tukukuwa na wazia akapewa tunzo. Wewe kama wewe unaweza ukasemaje kwa hawa wagawaji wa tunzo?
Mpaka hapo mimi nafikiri hivyo vitu huwa vinatokea mara nyingi, ukawa una expect fulani atachukua. Kama mimi ninavyosema kwamba nina imani ama ninaamini tunaweza tukachukua tuzo yetu, ila akapewa mtu mwingine. Hivyo vitu vipo, na endapo vikitokea labda ambaye alikuwa hana haki ya kupata tuzo hiyo akapewa, ina maana kwamba labda kuna kukata rufaa mzee. Lazima tutafuatilia, tuna baraza letu la sanaa, tutajua cha kufanya.
Lakini unaamini baraza la sanaa hapa nyumbani?
Yeye na waamini wako vizuri.
Basi tu inabidi tukubaliana na kile ambacho kitakachotokea, au sio?
Yes, mpaka hapo tutakubaliana na hilo.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wako, na wategemee nini? Maana umeenda kuchukua, kesho mtafanya sherehe ama nini? Wategemee nini kwa kupata ama kukosa
Mimi nafikiri mashabiki zangu, siwezi nikasema moja kwa moja kwamba tukipata tutafanya sherehe ama tutafanya kitu gani, labda hayo yatazungumzwa tena baadaye.
baadaye?
Yeah.
Bana, tulikuwa na mastori na Mr. Aga. Nakumbuka juzi Mr. Aga.
Leo nimepoa sana. So
Uoga, unaona? Uoga, hujiamini.
yeah, I'm so excited. That's why.
Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tulikuwa na Mr. Aga Anset. Ciao.